السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال تعالى: واستبق الباب وقدت قميصه من قبل وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukirudi mazungumzo yetu baina imraati al-Aziz wa Yusuf as-Siddiq, mashhad baina ya mke wa Azizu Misra na Yusuf alayhi salam. Qur'ani inatueleza pale Yusuf alayhi salam alipokimbilia mlangoni kuiokoa nafsi yake na maasia, istabaqa albaba liyanjua biljarimati zina, alikimbilia mlangoni atoke apate usalama na machafu anayomlazimisha Imraatul Aziz, mama Zulaikha, na yeye hakukubali, akawa anakimbilia mlangoni amzuie Yusuf arudi ndani. Wa alfa ya sayyidaha lada albab, na wakakutana na bwana wake mlangoni, bwanake yule mama. Na ulama wanasema bilgharaib as-sadfi annahu jaa ilayhima bilghairi qasdin, maajabu sadfa ambayo ilitokea, yule bwana alikuja hata hakukusudia wala hakukuweko na sababu muhimu ya kumleta nyumbani, lakini mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala alimrudisha nyumbani kwake, akakutana na hali hii. Mama Zulaikha tumeeleza alipoonekana na mumewe katika hali ile hakungojea. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an, utatoa uamuzi gani kwa yule aliyetaka ubaya kwa mkeo? Utamhukumu lini aliyekusudia khiana juu ya mke wako? Illa an yusjana, uamuzi ni afungwe jela, au adhabun alim, au apigwe viboko vinavyoumiza. Waarabu wanasema dharabani wa baka wa sabaqani washtaka. Kuna msemo wa Waarabu wanasema amelipiga alafu yeye ndiye anailia, kisha akatangulia yeye kwenda kunishtaki. Yani mama Zulaikha ndiye alianzisha mambo haya na Yusuf amemkataa. Badala Yusuf ashtaki, yeye ndiye anayemshtaki Yusuf alayhi salam. Ma jazau man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim. Kuna wanazuoni katika kueleza aya hii wanasema hapa kuna istilbat anna Zulaikha kanat la tuhibbu Yusuf, kanat la tuhibbuhu. Wanasema ukweli ulioko wazi hapa, huyu mama alikuwa hampendi Yusuf. Wanasema law annaha ahabbathu lama awqa'athu fi hadhihi alwartati alkabira, kama kweli alikuwa anampenda Yusuf alayhi salam, hawezi kumweka kwenye shida hii kubwa, kumsukuma kwenye tatizo ambalo hata ni kuhatarisha maisha yake kuuawa. Nasema huyu mama ni ukweli hakuwa na penzi na Yusuf alayhi salam. Lakini nini kinachoendelea hapa? Wanasema ulama, hunaka hubbun ruhiyun wa hunaka hubbun shahwani. Mapenzi yako aina mbili. Wanasema penzi la kwanza hubbun ruhiyun, kuna mtu humpenda mtu kutoka rohoni mwake, penzi ambalo limejengeka min ghairi shay wa min la shay, yani amempenda mwenzake si sababu ya kitu, wala manfaa wala chochote kile, basi roho yake imempenda. Awe anapata chochote kwake, ananufaika anufaika, lakini yeye amempenda roho yake, hubbun ruhi. Na wanasema penzi lingine hubbun shahwani, ni penzi ambalo yani mtu anampenda mwenzake kwa zile raha anazoziona kwake, kwa yale mambo ambayo anafaidi kwa yule mtu, hubbul shahwani. Na mara nyingi penzi hili huwa halina ukweli. Man ahabbaka li shay'in afqadaka abghadaka li faqdihi, anayekupenda kwa sababu ya kitu fulani anakuchukia ikiwa kile kitu hamna tena, anakuchukia sababu alichotegea hamna. Kwa hivyo penzi lake linakuwa limefika mwisho. Sasa mama Zulaikha penzi lake katika haya mawili ilikuwa hubbun shahwaniyun, amempenda Yusuf alayhi salam uzuri wake tu, astarehe na Yusuf, ajivijari ubarubaru wa Yusuf alayhi salam, lakini hakuwa na hubbun ruhani, hubbun ruhi. Wanasema dalili, lamma imtanaa Yusufa ma aradat arada an taj'alahu amama zawjiha khainan. Angalia Yusuf alipomkataa, amegeuza kesi, amemgeuzia kibao kingine kabisa, shari kweli kweli, anamfanya Yusuf ni khain, kwamba Yusuf ni khain, anataka yani kwenda na bibi kinyume. Na ilikuwa hapa huyu bwana achukue hatua ya kumuua Yusuf alayhi salam. Ni kweli kwamba alikuwa anampenda Yusuf? Nabii Yusuf alayhi salam hapa ni mtu na mkewe, yeye ni mtu kando, na aliyetoa malalamiko ni mkewe. Nini atakachosema Yusuf alayhi salam? Qur'ani inatuonyesha annahu idha dhulima ahadun fala yanbaghi alayhi an yaskut. Mafunzo ya Qur'ani ni kwamba yoyote akidhulumiwa hatakikani kunyamaza. Usikubali kuwa kimya mahali wadhulumiwa, lazima uzungumze, lazima ujitetee, utafute haki yako. Ndio hapa tumeona Yusuf alayhi salam, Qur'ani inavyotueleza. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, fi tilka al-lahdhati al-harija sakhara Allah man yudli bishahadatihi liyuthbita bara'ata Yusuf amama al-aziz. Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati mgumu kama huu, Mwenyezi Mungu alitoa mtu rahisi atakayekuwa shahidi, tena ushahidi ambao haupingiki na yoyote, ili athibitishe baraata Yusuf, kwamba Yusuf ni mkweli, hana hatia mbele ya Azizu Misra. Ilba'atha shahidun min ahliha, ametokezea shahidi wa ghafla tu kutoka kwa watu wake. Baada Yusuf alayhi salam alipomwambia yule mumewe, hiya rawadatni an nafsi, huyu amenitaka yeye mwenyewe, haya mambo si yangu mimi, ameanzisha yeye, na yeye ndiye alikuwa na nia mbaya na mimi. Ana bari'un inni ma uridu biha su'an, mimi hata sina dhana mbaya naye, sikukusudia ubaya wowote. Wa innama hiya balaghat fi targhibi wa ighra'i, yeye ndio alikuwa ananilazimisha mimi niingie katika penzi niweze kulala naye, mimi sina hatia. Lakini maneno aliyosema Yusuf ni rahisi kwamba yatakubaliwa na Azizu Misra. Lolote atakalolisema Yusuf, inma huwa difa'un an nafsihi, Yusuf anajitetea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha ndani ya Qur'an, waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhrajan, anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumwacha Allah kwenye dhiki. Kul ma'a Allahi tara Allaha ma'ak, kuwa na Mwenyezi Mungu utamwona Allah yuko na wewe. Ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajiduhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu, mchunge Mwenyezi Mungu, kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe mahala popote pale. Ghafla Ametokezea shahidi ambaye haikujulikana imekuwa vipi. Shahidun min ahliha, tena shahidi mwenyewe anatoka upande wa huyu mama Zulaikha. Lao angekuwa ni shahidi upande wa Yusuf pia lingeangaliwa, lakini shahidi Allah anasema min ahliha. Ulama wa tafsiri wanasema kana ibnu ukhtiha, kana ibnu khalatiha, alikuwa ni mtoto wa khalati yake. Alizungumza maneno ya ajabu. Qur'an inatuambia wa shahida shahidun min ahliha, alitoa ushahidi huyo mtoto anasema in kana qamisuhu qudda min duburin fasadaqat. Angalia, chunguzeni kanzu ya Yusuf, ikiwa ile kanzu in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat, ikiwa kanzu ya Yusuf imeraruka upande wa mbele, basi huyu mama anasema kweli, annahu arada biha su'an, ni kweli kwamba Yusuf alitaka tendo baya na huyu mama. Wa huwa min alkadhibin, na Yusuf ni mwongo. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fasadaqat, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat, na ikiwa kanzu ya Yusuf imeraruka kwa nyuma, basi huyu mama ni mrongo. Ay annahu haraba minha faamsakathu, dalili ni kuonyesha Yusuf alikuwa anamkimbia na yeye alimshika kwa nyuma akamrarulia kanzu yake. Wa huwa min as-sadiqin. Kwa hivyo Yusuf atakuwa mkweli. Huu ndio ushahidi aliotoa huyo mtoto. Na mufassir wa Qur'an ambaye na tafsiri yake anaitwa Al-Manar anasema innahu kana sabiyan fil mahdi, alikuwa ni mtoto mdogo, mtoto anabebwa mkononi, mtoto ambaye umri wake la yamliku shay'an, hana uwezo wa chochote, la yastatiu an yantiqa au yatakallam, hawezi kutamka lolote, hawezi kuzungumza. Lakini ajabu amezungumza, akatoa ushahidi wa ajabu kweli kweli. Na ushahidi wa haya maneno ma rawahu Ahmad wa Ibn Jarir wal Bayhaqi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala takallama fil mahdi arba'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ameipokea Imam Ahmad na Ibn Jarir na Baihaqi kutoka kwa Ibn Abbas, anasema walizungumza katika umri wa udogo wao wakiwa ni wachanga kabisa, watoto wanne. Wa kwanza Safaru ibn Mashita ibnati Firaun, kijana wa kwanza ni Safar. Safar alikuwa ni kijana wa binti ambaye alikuwa akifanya kazi ndani ya nyumba ya Firaun, alikuwa akimtengeneza na kumpamba binti ya Firaun kwa kimchana nywele zake na kimseti nywele zake, Mashitatu ibnati Firaun. Sasa mwanawe alizungumza akiwa mdogo kabisa, alipotakiwa aingie kwenye moto, kwa yule mama anasita kwa sababu ya hofu ya mwanawe, akamwambia ya umma qa'i wala tataqaasi, akamwambia ingia, usiogope, huu moto unaouona, haya maji ambayo ni moto, ndio raha yako, ndio janna yako, kwa hivyo ingia. Alafu mwingine shahidu Yusuf, Mtume anasema wa pili ni shahidi wa Yusuf alayhi salam, alizungumza akiwa mchanga. Watatu sahibu Juraij, kisa cha Juraij, mtoto huyo alitoa ushahidi. Alafu wa nne Isa ibn Maryam, Nabii Isa alayhi salatu wassalam alizungumza akiwa mchanga, na yeye sababu ya kuzungumza kwa sababu mama yake aliamua kunyamaza, wa hiya muttahama, na Bani Israila wanamtuhumu kwamba ni mzinifu, amebeba mimba ya zina, amezaa mwana haramu. Na mama Maryam anaona mimi hata nizungumze sikubaliwi na Bani Israil. Isa ibn Maryam akaamua kuzungumza kumtetea mamake. Qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina kunt wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Kwa hivyo hawa ni watoto wanne walizungumza katika udogo wao. Alipotoa huu ushahidi huyu mtoto, Ikabidi sasa aangaliwe Yusuf alayhi salam, kanzu yake vipi? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia falamma raa qamisahu qudda min duburin qala innahu bilkaidi kull inna kaida kunna adhim. Imraatu al-Aziz hapa amekosa la kusema baada ya ushahidi umeonekana kanzu ya Yusuf imeraruka kwa nyuma. Azizu Misra pale pale alishtuka sana yale maneno ya yule mtoto, akajua mtoto mdogo huyu hawezi zungumza bila sababu. Kwa hivyo alikuonyesha Yusuf ni mkweli. Akamwambia mkewe Zulaikha, innahu bilkaidi kull, haya uliyofanya hapa ni vitibi vyenu tinyi wanawake. Inna kaida kunna adhim, hakika vitibi vyenu ni vikubwa mno. Yani viko vitibi mbalimbali, sheitani na vitibi vyake, lakini nyinyi mmevunja rekodi. Inna kaida kunna adhimun, ni vikubwa sana. Hata sheitan, Allah anasema inna kaida shaitani dhaifan adhim, kwa sababu amempangia mbinu hatari Yusuf alayhi salam, kijana ambaye msafi, hajawaza baya lolote, kijana mcha Mungu. Sasa alichukua uamuzi gani baada ya kujua mkewe ni mrongo? Qur'an inatuambia asema Yusuf a'rid an hadha, Yusuf na kuomba kwamba haya yaishie hapa. A'rid an hadha, achana na huyu mama, na haya maneno usiyapeleke kwingine. Usturna, jaribu kutustiri, yamalizikie tu hapa ndani ya nyumba yangu. Wastaghfiri lidhambiki, na wewe rudi kwa Mola wako muombe msamaha. Hapa huyu mama ana makosa mara mbili. Kosa la kwanza alidhamiria kufanya ovu, kisha la pili yani kosa la kwanza ni kwamba amemtuhumu Yusuf kwa ubaya, amemtuhumu Yusuf kwamba alikuwa anataka kufanya tendo chafu na yeye na kuhatarisha maisha yake, na ile ni dhambi kubwa. Alafu lingine ni kwamba yeye alitoa maamuzi Yusuf asukumwe jela na aadhibiwe, na wakati Yusuf hana hatia na anajua. Kwa hivyo akamwambia omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, innaki kunti minal khatiin, ukweli ni kwamba wewe ndiye mwenye makosa, Yusuf hana kosa lolote. Tumwache mama Zulaikha, urongo wake umedhihiri hapa wazi, kisha baadaye alilipiza vipi? Manake lazima hili hata likubali kwamba yeye ndiye ameonekana hana uaminifu kwa mumewe, alikuwa anampachika Yusuf lile kosa. Sasa baadaye alikubali makosa yake na kesi ikamalizikia hivyo, ama alifanya lini kulipiza machungu yake kwa Yusuf alayhi salam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.